Alhamisi nyingine, msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari, tukikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na miongoni mwa yale utakayosikia ni pamoja na mapigano makali yameendelea kati ya M23 RDF na Wazalendo.
Kwetu sisi ya muhimu ni serikali kwa kuweza kutia amani huko na wakaaji wataendelea kuishi maisha yao ya kawaida. Na kwetu sisi sawa vile shirika la raia ni malalamiko ambayo tunaendelea kutoa kila wakati.
Na serikali ya Kongo pamoja na shirika la kiraia wote kwa pamoja wameitwa kujiweka pamoja kwa ajili ya kuweka maisha kuwa kipaumbele. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hayo ni machache tu kati ya yale mengi ambayo tuko nayo kwa siku ya leo, na kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hii ya habari, mimi ni Tryphon Odas na karibu sana. Nam, taarifa yetu ya habari inaanzia huko wilayani Masisi ambapo tunaweza kuwa mapigano makali yameendelea kati ya M23 RDF na Wazalendo huko Bashari wilayani Masisi, Kivu ya Kaskazini hii leo Oktoba 31. Mapigano haya yalizuka Alhamisi hii Oktoba 31 na waasi wa M23 RDF wakichokoza wapiganaji wa Wazalendo wa VDP ani SDH katika eneo la usultani wa Bashiri. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya habari, milio ya risasi nzito na nyepesi imekuwa ikisikika tangu saa 8 mchana hii wa leo ya Oktoba 31, hasa katika milima ya Kabijojo, mtaa wa Rwama. Waasi wa M23 wameripotiwa kushambuliwa kwa nguvu sana na vikosi vya Wazalendo na kusababisha wimbi la raia kuyahama makazi yao na kukimbilia maeneo ya salama zaidi.
Mimi napatikana kwenye Walikale ambayo inakuwa na mpaka mtaa wa Masisi na hiyo eneo kule inaendelea kuwa tatizo, na kwetu sisi sawa vile shirika la raia ni kuambia wakazi, kuambia serikali nchi ya kwamba iweze kuendelea kufanya mbinu lake lote kwa kuweza kupiga na kuweza kukimbiza adui wa M23. Vile vile wawezi kujia msaada wa wakazi ambao wanaendelea kuwa wakikumbwa na shida ya kukosa mastani yao, kukosa dawa, maji bora ya kunywa, kukosa vitu vyote hivyo walikuwa wakikuwa nao kwenye manyumbani kwao. Na ya kufuata ni kuangalia hiyo mashirika la kiutu kwa kuweza kujia msaada wakaaji. Na kwetu sisi ya muhimu ni serikali kwa kuweza kutia amani huko na wakaaji wataendelea kuishi maisha yao ya kawaida. Na kwetu sisi sawa vile shirika la raia ni malalamiko ambayo tunaendelea kutoa kila wakati. Maeneo zote ambazo zinakumbwa na wahuni wa M23, sawa vile upande moja mtaa wa Masisi, upande moja mtaa wa Nyiragongo, wa Rutshuru, wa Lubero na kidogo miji kidogo ambayo inakuwa ndani ya mtaa wa Walikale. Ndio si ya malalamiko yetu kila mara na kila wakati.
Jueni kwamba shughuli zetu dhidi ya kukutana na viongozi wa jeshi la Kongo ama vijana Wazalendo hazikufaidika. Serikali ya Kongo pamoja na shirika la kiraia wote kwa pamoja wameitwa kujiweka pamoja kwa ajili ya kuweka maisha kuwa kipaumbele na kutetea wahanga wa vita kwa ajili ya kutolea wananchi kesho iliyo nzuri. Ni dai yake John Kameta, kiongozi wa shirika la raia la manispaa ya Bulengera mjini Butembo. John Kameta amesema siku ya Ijumaa Jumatano Oktoba 30 wakati wakiazimisha siku ya maisha ulimwenguni. Katika kauli yake kiongozi huyo wa shirika la raia alidai kwamba viongozi kutafakari dhidi ya maisha na kutafuta haki ya binadamu ya wananchi wanaokabiliana na vita kila siku. John Kameta alitoa wito kwa watu, kwa nchi na wa kiraia kufanya kila mtu namna anavyoweza ili kutafuta haki kwa ajili ya kutetea na kulinda maisha kwa hali zote. MTV imezungumza naye John Kameta kama anavyoeleza.
Na maoni ambayo inaonyesha kama maisha ya Wakongomani inakuwa mbovu sana, inakuwa mabaya, watu wanakufa kama nyama, watu wanachinjwa, watu wanauawa. Na kwa hiyo tunawaza kama gouvernement congolais ingeliona nini ya kufanya kusudi maisha ya wakaaji iweze kukua protégée na tuweze kuona ile ambayo tunataya dignité humaine. Mais kwa kusema kweli, wakaaji wanaishi maisha mabaya sana, wanaishi maisha mbovu na l'État Inakuwa na ile kazi ya kusaidia wakaaji kusudi maisha yao ikuwe protégé. Mais ukafika par exemple mu ville ya Goma, ukafika mu territoire ya Beni, watu wanawawa kama nyama. Kwa hiyo tunaita vraiment gouvernement kuweza kutia mamécanismes ya kusaidia wakaaji kusudi maisha yao iwe tena iwe kuwa protégé na mtu aweze kufariki kwa date ambayo imeweza kuwa prévu na Mwenyezi Mungu. Meleo watu wanalala, mnastukia kucha, watu wanashinda, inakuwa neema kurudi tena nyumbani. Kwa hiyo tunajiuliza ni nini kazi ya gouvernement kama hawajiintéresser, kama hawajidonner kwa ile sas ya kuprotéger maisha ya wakaaji.
Mmomonyoko wa ardhi umepelekea vijana wawili kupoteza maisha kwenye maeneo ya uchimbaji wa madini inayopatikana karibu na parokia Katoliki Mtakatifu Joseph la Manguredjipa katika sentra ya Bapere wilayani Lubero, Kivu ya Kaskazini. Kulingana na duru za shirika la raia la sekta la Bapere, vijana hao wawili Vincent Kabemba mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa shule ya msingi Mumbeme, na Machozi Manobo Nguzu mwenye umri wa miaka 18 walikuwa wakichimba dhahabu pamoja na kuangukiwa na mchanga. Duru zimethibitisha kuwa miili yao iligunduliwa siku ya Jumatano baada ya kuangukiwa na udongo siku ya Jumatatu iliyopita. Mwenzio baada ya ajali hiyo walimenya mbio na kukimbia. Viongozi wakaelekea huko na kuamuru miili hiyo iondolewe kwenye mchanga na kutolewa kwa mwanafamilia kwa ajili ya mazishi. Wakiulizwa, baadhi ya waokoaji kudokeza kwamba kisa hicho kimejitokeza sababu ya mgomo wa walimu, kwani watoto kusitisha mchana na kuaga mitaani. Kagena Samuel, kiongozi wa shirika la raia la sekta la Bapere, alishauri wachimba madini kuheshimu kanuni na uchimbaji wa madini ili kukomesha ajali hizo. Kaheni Samuel ni kiongozi wa shirika la raia katika sekta ya Bapere kusini mwa wilaya ya Lubero, Kivu ya Kaskazini, anaeleza.
Tatizo hili linatuita sote ili tuweze kujitoa kwa ajili ya kusensibiliser watoto na kusensibiliser wazazi, maservice habilités ambazo nazo zinaweza tusaidia kwa ajili ya kuhimiza kila mtu kwa ngazi ambazo anaweza zitenda ili komeshe kazi ya watoto katika madini kwa uchimbaji madini, na hususana kuangalia namna gani kuchimba madini, kwa sababu imeonekana ya kwamba walikuwa wameingia pasipo kutazamia tena ya kwamba kuna hatari, na ndio maana wale ambao wanahusika na hiyo kazi kama vile police des mines, Saimape na administration des mines, sote tuweze kuangalia namna gani tuweze kuhimiza watu ili hivi visa visiendelee na watu waweze kuheshimu sheria kwa ajili ya ambayo inapangilia namna gani watu wanaweza kuchimba madini, kwa sababu hivi visa vimekuwa vingi katika sekta yetu ya Bapere. Watu wameendelea kufariki kupitia hizi mlipuko hiyo ambayo tunaita éboulement de terre, na imeweza kuwa watu wengi, na nawaza ya kwamba kila mtu akijihusisha kwa kila mtu kwa kazi ambayo anaweza itende ili visa hivi iweze kukomeshwa, inaweza saidia na kupunguza maafa kupitia hiyo njia.
Na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Tshisekedi tangu jioni ya Jumatano Oktoba 30, 2024 aliwasili jijini Bujumbura, mji mkuu wa Jamhuri ya Burundi. Hii ni kwa ajili ya kushiriki kikao cha mkutano wa 23 wa wakuu wa nchi za serikali na soko la pamoja la Mashariki na Kusini mwa Afrika COMESA unaofunguliwa Alhamisi hii Oktoba 31 jijini Bujumbura. Ziara hii ya rais ya DRC inakuja masaa machache baada ya kukutana na wenzake wa Uganda Yoweri Museveni mjini Kampala, ambapo wakuu hao wawili walijadili tathmini ya operesheni ya pamoja katika majeshi ya FARDC na DRC na UPDF katika kuwasaka ADF mashariki mwa DRC. Rais wa Jamhuri ya Kongo alielekea Burundi ambako alipokelewa na mkuu wa nchi hiyo Evariste Ndayishimiye. Kumbuka kwamba katika ziara yake mjini Kampala, Tshisekedi alijielekeza na mkuu wa jeshi la Kongo FARDC na mawaziri wa serikali kuu. Hii inakuja mwezi mmoja baada ya mkutano wa kamanda wa sekta ya Kukola ya Sokola moja na wa Ituri Majenerali Bruno Mandevu na Nyembo Abdalla pamoja na kamanda wa majeshi ya nchi kavu ya Uganda ambao Wakati wa mkutano wa tathmini mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka jana mjini Kampala, walikuwa wameamua juu ya kuendelea na ushirikiano kati ya majeshi hayo mawili. Na mamlaka zinazohusika na usimamizi wa ukusanyaji wa taka mkoani Kigoma zimetakiwa kuongeza kasi ya usimamizi wa udhibiti wa ukusanyaji taka hizo ili kuweka mazingira salama na kuepusha uchafuzi wa maji wa Tanganyika ambayo hutegemewa na jamii kutoka nchi zinazozunguka ziwa hilo. Hayo yameelezwa wakati wa uzinduzi wa mradi wa Visualizing Opportunity in Circular Economy and Sustainable Solution in Lake Tanganyika Area kupitia mradi wa Voices wenye lengo la kukabiliana na taka ngumu na taka za maji ambazo zinachangia uchafuzi wa maji ndani ya ziwa Tanganyika, kama anavyoeleza afisa mradi kutoka shirika la Caritas Bwana Robert Aaron.
Mradi huu utasaidia katika sekta ya mazingira, hasa kukabiliana na taka ngumu na taka za maji katika manispaa zinazoishia katika ziwa na kuchafua ubora wa maji katika ziwa Tanganyika, lakini kuwezesha kiuchumi makundi mbalimbali katika jamii yetu kuwekeza na kufanya biashara kwenye sekta hii ya uchumi mduara ama circular economy. Mradi huu utatoa ruzuku patayo bilioni 3 za Kitanzania ambazo zitagawiwa kwa makundi mbalimbali na biashara za vijana na kina mama ili waweze kukabiliana ama kutumia taka kuzalisha bidhaa ambazo zinaweza zikatumika ili kupunguza changamoto ya taka kwenye miji na katika ziwa letu la Tanganyika. Changamoto kubwa ya uharibifu wa maji kwenye ziwa Tanganyika, kutoweka kwa baadhi ya samaki, jamii fulani za samaki kwenye ziwa Tanganyika kutokana na uvuvi haramu na usiofuata taratibu na kanuni, lakini pia ukosefu wa ajira na changamoto kubwa ya uharibifu wa mazingira kwenye mikoa hii ambako mradi unatekelezwa.
Afisa mazingira kutoka Baraza la Taifa na Usimamizi wa Mazingira NEMC Bundara Buyaga amesema suala la uchafuzi kwenye miji limekuwa changamoto kubwa, hali inayosababisha uchafuzi kuwa mwingi na kuathiri maji ya ziwa Tanganyika.
Kwanza tufahamu tu kwamba swala la uchafuzi kwenye miji yetu ni moja ya changamoto kuu 8 zinazolikabili taifa letu, swala la uchafuzi wa mazingira. Na kwa takwimu zilizotolewa hapa inaonyesha kwamba kwa mji wetu wa Kigoma hapa uzalishaji wa taka uko kati ya tani 130 mpaka 150 kwa siku, na zinazozolewa ni kati ya tani 20 mpaka 30. Kwa hiyo kwa wastani hapo unaweza ukaona zinazozolewa na kwenda dampo ni takribani 25%. Kwa hiyo hali si nzuri. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba takribani 75% inaishia maeneo mengine, ikiwa ni pamoja na kuchafua kwenye ziwa letu la Tanganyika. Kwa hiyo ujio wa mradi huu tunaona kuna mwangaza uko mbele, kwa maana kwamba utapelekea hali ya ziwa letu, kwa maana ubora wa maji yake kuongezeka. Na kwetu sisi kama NEMC ni wadau wakubwa wa mazingira, na uko kwa mujibu wa sheria, na sheria zimetoa mamlaka kwa mamlaka za serikali za mitaa, ndio zinawajibika moja kwa moja kwenye usimamizi wa taka ngumu. Na kwa hiyo kuna sababu nyingi, wanajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kwa maana ya hapa manispaa, lakini kuna changamoto nyingi ukiwafuata na wao wanazizungumza. Lakini rai yangu kubwa tu ni kwamba kwenye mamlaka haya kuna haja ya kuongeza jitihada kwenye kushughulikia kwenye usimamizi wa taka.
Naye mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma Bwana Nesfori Sungu amesema ujio wa mradi huo utasaidia kupunguza uchafuzi wa mazingira pamoja na kudhibiti magonjwa yatokanayo na uchafu.
Msisitizo wetu kama serikali ya mkoa ni kuwaomba, kwa sababu tutakuwa na mashirikiano nao kwa maana ya watumishi wetu ngazi ya halmashauri kule watafanya kazi pamoja, lakini tuwaombe tu kwamba mradi huu sisi tunavyotazama tunaona mradi ambao unaleta tija. Nikiongea hususan kwenye eneo la afya na usafi wa mazingira, tuna changamoto kubwa sana kwenye mkoa wetu wa Kigoma na hususan kwenye manispaa na maeneo ambayo yanazunguka mwambao wa ziwa Tanganyika.
Kama utafanywa au utatekelezwa kwa namna ambavyo unaelezwa, tunaamini kabisa kwamba utaleta tija kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kwa maana ya utunzaji wa mazingira, lakini ikiwa na lengo kubwa kwanza kuimarisha uchumi wa watu wote ambao watahusika, lakini pia kuhakikisha kwamba tupate magonjwa ya kuambukiza ambayo tumekuwa tukiyapata kutokana na uwepo wa uchafu unaozagaa.
Mradi wa Voices unatekelezwa na shirika la Caritas katika wilaya tatu za mkoa wa Kigoma, yani manispaa Kigoma Ujiji, Uvinza halmashauri ya wilaya Kigoma na Mpulungu nchini Zambia. Na msikilizaji, kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Kigoma ndio inatamatisha taarifa hii ya habari. Nikukumbushe kuwa matangazo yetu yanaendelea kusikika ulimwenguni kote kwa jina la MTV Online, lakini pia kumbuka tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Mimi ni Tryphon Odasi kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya taarifa hii ya habari, Hasani Chawele, asante na nikutakie siku njema.